Toka hizo saa. Sasa mimi utanijieje mara moja tu toka hapo nilipozaliwa tumboni, Mungu aliponiumba mpaka sasa hivi. Hizo sheria mnazoenda nazo.
Hakuna sheria, labda nijitambulishe.
Mimi yule kanipeleka serikali, tumekwenda juzi.
Sawa, ndo nisikilize bibi.
Sasa yeye hivyo mlivyoelewana wa babangu.
Kuwa na amani bibi, mbona
Mimi sina kuwa sina amani na amani, anayejua ni yule.
shida iko wapi kwani?
Huwezi ukanichukua
Bibi, huyu ngoja nikuonyeshe bibi.
Mimi ni mwandishi wa habari. Mweleweshe.
Huyu ni mwandishi wa habari.
Ndio. Na kule alikotupeleka juzi.
Kule ni serikalini.
Kule ni serikalini.
Na serikali kule mbona haikuleta habari ya kwamba ikasema jumaa ngapi tunakuja pale.
Ndio unatakiwa uyaseme sasa.
Wewe ndo unamtolea huyu.
Sasa ni hapo kesho kutwa.
Wewe ya kwako ndo unamwambia huyu.
Ili
Yule naye ya kwake kashamwambia, kwa huyu anapima watoto huku na.
Mimi nasema hivi, yule ni mjukuu wangu, ni mwanangu.
Ni kweli.
Nanielewa sijui, yeye ana machungu na mimi nina machungu. Mimi ni mtu mkubwa hapa nilipo toka nimeumbwa na Mungu wangu. Umenielewa?
Sasa bibi, mimi ombi langu lilikuwa ni dogo tu, tunaongea.
Yeye kashakueleza wangoje hao wanaohusika.
Wale pale mi hawanihusu, wale pale wale ni serikalini.
Basi yeye kama hakuniona mimi ahusikane na mimi kwamba bibi mimi nimefanya moja mbili tatu toka asubuhi kaja hapo. Umenielewa?
Sasa unajua changamoto bibi, ngoja mimi nikwambie kitu.
Sasa sikiliza.
Hili swala naomba basi unisikilize.
Mimi nina mawazo hapa nilipo nina ugonjwa ambao usiotaka nini?
Nisikilize basi bibi. Sijakataa, naomba unisikilize basi.
Tusitibuane mambo ambapo sio, na uchungu wa moyo.
Hakuna, mimi sipo kwa ajili ya kukutibua bibi yangu.
Sikiliza. Stroke si unajua. Stroke si unajua.
Stroke naifahamu.
Mchanganyiko wa mawazo.
Sasa sijakataa. Mimi sasa nakupa stroke vipi?
Mimi kwenye vyombo vyenu hivyo na hayo maelewano yenu na yule ndiye angekuja hapa. Yule mimi ni mwanangu, ni mjukuu wangu, sawa?
Basi naomba unisikilize.
Anavyonifanya hivi mpaka leo naishi hivi, hata ukiwauliza majirani hao. Naishi kwa sababu ya nani? Ya yule. Lakini ningeshakufa. Nadhani stroke unaijua, stroke unaijua na mchanga yule pale.
Kwa sababu ya yule nani? Unaishi kwa sababu ya yule nani? Mimi sijakuelewa. Nani?
Yule.
Nani?
Yule pale.
Yuko wapi?
Umeona?
Mimi naona mbingu.
Ndio mbingu ile ya Mungu inaacha naishi. Lakini yule jinsi anavyoendana na mimi saizi ningeshakufa, kwa sababu stroke sio kitu kizuri, msongamano wa mawazo sio kitu kizuri, umenielewa?
Unaishi kwa sababu ya Mungu.
Kupalalizi sio kitu kizuri kwa umri huu niliokuwa nao, umenielewa?
Sawa, sasa mimi naomba nikuulize kitu.
Sasa mimi nakwambia hivi, kuulizwa maswali kwenye vyombo kama hivyo hapa nilipo
Mimi nakuuliza swali.
sijui nikwambieje.
Mna mgogoro gani na mjukuu wako? Si unasema ni mjukuu wako?
Yeye angetaka, yeye kama kajua mimi ni bibi yake.
Ametaka mara nyingi sana, ndio maana nimekuja na hayo maswali.
Nasema hivi sasa, mimi juzi alivyonipelekesha kule, akanipelekesha kule mpaka nalia mbele ya wale watu, mpaka ananionea huruma. Kila mtu anapomkanyagisha yule ananionea huruma, umenielewa? Ardhi hii ni ya Mungu, ardhi hii inameza tajiri na maskini, umenielewa? Hapa nilipo babake aliyotoka tumboni aliponiacha na yule mtoto, nadhani Mungu mwenyewe anajua, binadamu hawezi kujua, sawa? Uchungu uliokuwa nao mimi kwa kijana huyo aliacha mimi na yule ni uchungu ambao hautaisha.
Sawa, mimi naomba nikuulize basi.
Sasa matoneso teneso kama hayo, huyu kama kakuita mwakalishana hivyo, kama hakuniajiri mimi wala hakuniakilisha mimi, hamwezi mkanifanya kinyume ambapo sio sawa.
Bibi, huu ni mgogoro. Sawa, kwa kawaida nisikilize basi.
Ngoja tuwangoje hao huko alikonipelekesha, ndio wewe nawe uje na huyo na hiki.
Bibi, nisikilize.
Umenielewa?
Mimi sijaja kwa sababu ya hiyo serikali za mitaa. Mimi nimekuja hapa kukuhoji wewe kutokana na hizi tuhuma ambazo zipo.
Yeye kama angetaka singenipelekesha huko tukashinda kutwa nzima.
Yaani yeye ana haki ya kupeleka popote kwa sababu ni haki yake kudai ambacho anaamini ni cha kwake.
Alinyang'anywa na nani?
Yeye anachotaka mumkabidhi hati yake ya nyumba.
Nakuuliza.
Je,
Hati yake ya nyumba. Kwani hivi nyumba hati ndio inayojenga hapa? Panaishi nani hapa ndani?
yaani wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa ili eneo ni la kwake sio la kwake.
Anataka nikuulize kwani hapa anaishi nani?
Mimi naomba unijibu swali langu kwanza. Eneo hili ni la kwake sio la kwake?
Sasa ninachokuambia baba,
Mbona bibi ujibu? Yaani eneo hili ni la huyu mjukuu wako sio la mjukuu wako.
nasema hivi, eneo hili watu watakuja kama yeye ndiye kaenda pale, kaenda, hata tukiwaita hao watoto, hata tukiwaita hao majirani, unaona?
Mimi sawa, naomba basi tusikilizane.
Maana nyinyi mnataka kuvamia kitu ambapo kinachotaka kutoa roho.
Mimi nimeitwa, mimi sijavamia.
Sasa yeye kama kakwambia babake kaacha uwanja, serikali imeshaandika mara mbili mara tatu.
Sawa. Wala sio shida.
Umeona?
Iwe ameacha uwanja, ameacha nyumba, maswali yangu ni haya hapa. Ile eneo linamuhusu alimuhusu?
Sasa kama yeye ataka kutoa roho yangu, nasema hivi.
Hakuna anayetaka kutoa roho yako. Mbona unaongea maneno ambayo hayapo?
Mimi nakwambia, mimi pressure unaijua.
Bibi, kwani wewe, ngoja nikuulize swali.
Msongamano wa mawazo unaujua.
Ngoja nikuulize swali.
Unaona?
Ukitulia tu ukasikiliza unapungukiwa na nini?
Nasikiliza, mimi sio.
Naomba basi unijibu nachokuuliza.
Sasa mimi nakwambia hivi, mimi ni Mkristo, naishi kwa sababu ya Mungu. Umenielewa?
Bibi, kuna kitu kimoja ambacho
Yule ni mjukuu, ni mwanangu. Sio ana mwezi huu mmoja namlea mimi. Babake namsafirisha aje atafute nini maisha na mama yake. Umenielewa? Sasa yule kama mimi ningetaka nimdhulumu haki yake, ana mwezi mmoja, babake kafa na miaka ana na sasa yule ndio serikali hiyo itakao kuja, lakini wewe si na mimi hayo sasa mnaotaka kunichukulia sijui nini nini, tumeshaelezana, karatasi ziko pale.
Sasa hivi mnashindwana nini? Yaani changamoto sasa hivi ni nini? Ya serikali.
Hii serikali toka babake amefariki, hii ya leo kwa nini kaiacha toka leo?
Umenielewa?
Nini ya serikali gani?
Hii unaoniambia mimi ni mkorofi. Kumbe mimi ni mkorofi. Toka babake alipokufa, si ana akili.
Sasa wewe bibi, unajua ngoja nikusaidie kitu kimoja. Sawa, mimi nimemsikiliza mjukuu wako.
Msiniumize moyo na moyo ambao usiotaka maudhi.
Nisikilize basi. Sasa
Hapa nipo na siku hizo toka ametupeleka kule siku ya Jumanne. Umenielewa? Toka Jumanne mpaka leo Jumangapi? Unaona jiko hilo limelala nini? Limelala nini? Niokote makopo mimi nende nikauze nije nile. Umenielewa? Pana wapangaji hapa. Kama eneo hili yeye asema hunioni. Huyo ni mpangaji, yule ni mpangaji, yule ni mpangisha mimi chumba ni kile nimetengeneza mimi. Hela nakula yeye, huyo hela anakula yeye. Mimi toka Jumanne alivyonipeleka sikuokota makopo. Wewe umeshaelezana na yule. Umeshaelezana na yule.
mimi nakuuliza swali. Kwa nini hakuna anayekutaka roho yako?
Hivi mnanitaka roho yangu iishi au iliyobaki?
Hakuna anayekutaka.
Wewe ni serikali sio serikali?
Mimi ni mwandishi wa habari, sio serikali.
Mwandishi habari huko huko, lakini ni kazi ya serikali iliyobaki ya kwako.
Mimi nimekuja kuhoji na hoji migogoro, sio kazi ya serikali. Mimi ni mwandishi wa habari, sihusiki na serikali.
Mwandishi habari. Sasa nakuuliza yule mwakilishi wako aliyokuleta hapa, kwa nini anajua mimi ni bibi yake? Ni bibi yake kivipi?
Ameshindwa kumsikiliza na ndio maana ameona ite vyombo vya habari apate wafadhali.
Kumsikiliza.
Kwa nini nyinyi hamumsikilizi? Hicho ndo unajua amepeleka mara ya kwanza mlienda, lakini mara ya pili pia mlishawahi kuitwa na hamkuwahi kwenda.
Sikapeleka serikali, aliyopeleka serikali nani? Ai. Mama Oliva. Mama Oliva. Mama Oli.
Mama Oliva nini wakati amekushauri uongee na mimi vizuri umeshindwa?
Jumamosi, Jumanne, juzi.
Wao ungemsikiliza huyo ili muende sambamba.
Sasa yeye anatafuta ushahidi utetezi wakati hataki.
Hapa nilipo Mama Oliva najijua mwenyewe na Mungu wangu toka Jumanne, Jumatano, leo Juma ngapi? Leo Alhamisi. Hivi mwanadamu kama mimi naweza nikaishi maisha kama haya toka juzi, jana, leo sijakula chochote na sijaelewa nitafanya nini.
Mimi nakuhurumia sana na nakuhurumia sana hata maisha yako.
Unanielewa? Sasa moyo wangu hapo ulipo, mawazo yangu hapa yalipo, msinitibue nikafa dakika sio sawa.
Mimi sijaja kukutibua, mimi nimekuja kuhojiana na wewe tujue changamoto ni nini.
Basi hiyo chombo cha habari imeshahojiana na yule, nenda. Nataka mtu afe kwa dakika. Unajua kufa ni kitu hivi. Huyo kijana sasa hivi hapa mama namshinikiza nampa pole. Kijana kashinda kalala, ni vijana waliokuwa na mstiri. Kafa hakujijua alivyokufa kwa dakika.
Nani wewe?
Wajua kifo hakichagui. Hivi hapa ninapokuambia nikikufia hapa dakika 10 utasema nini? Utasema bibi kaoa na nini? Ninachokuambia maisha yangu jinsi nilivyokuwa, hali yangu nilivyokuwa, lakini hutaki kunielewa.
Kuna kitu kimoja ambacho nakiona hapa.
Hapa nikifanya tu pafra pa nikifa, utasema huyu bibi kafiwa na nini?
Bibi, mimi sija kuzungumzia masuala ya kufa. Mimi nimekuja kwa sababu ya swala la mgogoro.
Nashakwambia roho yangu hapo ilipo toka Jumanne alipotupelekesha kule, toka asubuhi katupelekesha kule, toka asubuhi mpaka sasa hivi.
Sasa nilikuwa naomba basi tuanze mahojiano.
Leo siku ya ngapi?
Nilikuwa naomba tuanze mahojiano bibi.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Ndio hayo yote nitakuwa yaseme huku, naomba tuanze kufanya mahojiano bibi. Unanisikia bibi? Hayo ambayo unayasema ndio nataka tuongee sasa na
Mimi ujue nimezaa furaha siku zao uchungu. Umenielewa baba? Nimemlea yule kwa furaha siku zao kwa uchungu.
yote kayasema.
Shida yake hebu muulize sasa, mwambie unataka bibi yako aishi au unataka bibi yako atoweke kwa dakika hii?
Kashaniambia yote anachotaka.
Jibu swali, muulize yule, muulize yule, muulize.
Sasa si ndo nakujibu. Sasa ukiniambia wewe unataka jibu, unataka
Sababu ninachokuambia hali niliyokuwa nayo hunielewi.
mimi nakwambia hivi, anachotaka ni hatimiliki yake.
Sasa anasema na nani? Na wewe au na nani?
Ndio mimi nimekuja kukuambia wewe sasa.
Sasa kule kafuata nini kwa?
Anataka hatimiliki yake kwa nini?
Kule kafuata nini na wale kule kawaambia nini na kaambiwa nini?
Sasa kule mimi hayanihusu. Ila naanza sasa hivi kwanza kusikiliza upande wake na kuja nasikiliza upande wa pili.
Yaani nyie.
Hata mahakama ina sheria hizo hizo. Ukienda hata mahakamani mtasikilizwa watu wote, pande zote, kila mtu atasikilizwa. Akishasikilizwa,
Yaani ima. Unanisikia?
bibi, shida yako moja tu ambayo nimeiona ni kwamba hautaki tu tuongee.
Umenichoka? Umenichoka kuniona dunia hii?
Wewe ongea kwa shida zako. Wewe mwandishi ukataa ongea shida zako.
Sema hivi, niseme shida gani? Aliyoleta kumleta huyu ni nani?
Yaani ongea kwamba mimi nakukwaza. Yaani shida ambayo mimi nakufanyia, tuongee hapo.
Mimi nina shida gani?
Sawa?
Nasema hivi, juzi kule aliyoenda nani?
Na mimi nimeongea yangu kule.
Juzi alienda kule nani? Hivi mara ngapi mimi hapo
Zungumza yako.
Hapa sasa ndo ungezungumza.
unanifanyia mabaya?
Sasa wewe zungumza mazuri yako yote hapo kama mimi unaonewa kajulikana, yaani zungumza kwamba mimi nakukwaza.
Mazungumzo gani? Mazungumzo gani? Mazungumzo gani? Unaponifanyia hivi vyote hivi kila siku kila siku, mimi kuna mahali nilipopeleka.
Sasa ongea sababu na mwandishi na mwanahabari.
Kule ulisema nini? Na kule wameandika nini?
Kule kwenyewe yule atakuwepo siku hiyo. Wewe ongea naye huyo.
Sasa ulipokuja toka asubuhi hapo ulizungumza kitu gani na mimi au ulinisalimia? Hebu niacheni roho yangu, bado Mungu anaipenda. Usitoe roho yangu bila sababu. Baba yako kalala pale, lakini malaika yake anaona. Mimi singekutaka wewe mpaka leo usingeishi, wala dunia hii usingeiona.
Ni amani. Sawa?
Hajakataa. Mbona huyu anaongelea jambo zuri tu bibi.
Nchi ni amani.
Hebu niacheni roho yangu jamani. Maisha kama hivi, kama hivi, mna njaa siku tatu, hakuna nini niliyokula.
Bibi, hatujakataa, unaishi kwa sababu ya
Mimi nimekosa kuzaa. Unanipiga picha piga picha.
Njoo basi, unaenda wapi bibi?
Wewe umekuja kunichukua roho yangu.
Sasa mimi nahusiana nini?
Ninapofanyia mabaya mimi Sasa ngoja nende.
Bibi, mimi sihusiki na hilo swala sasa.
Ngoja nende. Unataka kutoa yangu
Mtazamaji, haya ndio maeneo ambayo anaishi bibi. Labda nani Ima, njoo nionyeshe basi mazingira yako. Haya ndio maeneo ambayo hivi vitu vyote hivi ni vya bibi hivi. Amegoma kufanya mahojiano na amepaniki. Ima, labda ungetuonyesha kiwanja chako kinaanzia kuanzia wapi?
Bana, kiwanja kinaanzia hapo ambao huko kwenye fence.
Kwenye hii fence ya ukuta hiyo, okay.
Ndio uwanja unaanzia huko.
Inaenda mpaka sawa choo. Ni kama vile kipo kama sambusa eh.
Kipo kama sambusa.
Ehe. Alafu
Napata kule kote kule.
sawa, tuonyeshe sasa vitu vyake, mazingira yako.
Yaani mazingira ndio kama hivyo mwandishi unavyoona.
Mm.
Unaona maana yake hapa hata kama akiingia nyoka. Sawa, usiku unaenda chooni njia ni hii hapa.
Mm. Yeah, kweli mpaka pale.
Kwa kuingia na nyoka ni kitu cha kawaida sana. Ni Mungu mwenyewe kwamba ana nini?
Okay.
Anakuumba.
Na wewe lengo lako ulikuwa unataka hivi vitolewe au?
Mimi lengo langu vitu naweza kutoa vitu sivitaki yani hapa.
Okay.
Kwa maana kama banda kama mabanda jinsi yalivyo.
Mm.
Humu hamna kitu chochote, yani kama mabanda yatengeneza yote, hamna kuku, hamna nini, banda ambayo ametengeneza. Umeona vitu kama hivi.
Mm.
Ni vitu ambavyo vipo muda sana, lakini kazi yoyote.
Havina kazi.
Havina kazi yoyote.
Sawa. Na mm.
Ukiingia ndani kwake hata humu, kuna vyumba humu ndani ya halali wala nini. Lakini ndio katengeneza kama hivi.
Ah, okay. Hii katengeneza mwenyewe.
Unaona, ndani kuna vyumba. Katengeneza mwenyewe ile kafundi katengeneza.
Kwa kule ndani kule naona kuna chumba eh?
Ndani kuna vyumba vile ambavyo ndio kaziba yani hapa. Na makorokoro haya sio hapa tu, hadi ndani ni hapo, ndani kuna
Ah. Ah, okay, nimeona. Kwa hiyo kumbe kule anaishi yeye sasa kwenye kile chumba.
kule anaishi yeye.
Okay. Maana yake anamiliki vyumba viwili sasa.
Vyumba viwili ndio kapewa yeye na wanaye, bwana amiliki vyumba viwili na mimi wamenipa vyumba viwili.
So maana yake alivyofanya hivi ni kama anatenganisha.
Yaani vitu maana katenganisha. Na sio hivi tu, maana yake mimi hadi siku moja nilivunja, aliziba mpaka huko. Kwa maana alikuwa anakuja siingie mpaka huko ataka kuziba hadi huko.
Ah.
Mimi nafanya kuvunja na tumia baba nafanya kuvunja. Ili nini?
Ah, okay.
Ili mazingira yakae sawa. Sasa kama hivi.
Mm.
Maana yake mjini hapo hivi ni sababu gani?
Hakuna ustaarabu, inakuwa sio vizuri.
Lakini wanayo ukifanya hivi kutoa hapa, wanayo akija hawakuelewi, wanapiga kelele, wanatukana matusi, wanakwambia mji sio wako, inabidi uondoke, wananifukuza na wananitimua.
Ni vita.
Lakini mazingira ndio kama hivi mwandishi.
Hii nyumba wamejenga wenyewe yote au?
Hamna chumba moja hichi ndio chumba mama jenga wao. Mimi nimesoma darasa kuanzia darasa la tatu nilikuwa nakaa chumba hiki hapa.
Walijenga wao. Ah, okay, ulikuwa unakaa hichi.
Baba mdogo, lakini ndio chumba changu.
Ah, lakini kwa kule sasa hivi umpangisha au?
Kwa hapo nimepangisha.
Kwa mpangisha kule na hapa.
Na
Anadai kama ulivyomsikia hapa amesema kwamba sehemu wamejenga wao na unachukua hela wewe. Hiyo inakaaje?
hiyo sio kweli, maana chumba hichi hapa ambacho kilikuwa changu toka mwanzo.
Mm.
Chumba hichi ndio kweli alijenga yeye. Na mimi nilipokuja mara kunifukuza mara pili nikamwambia nipe vyumba hivi huku.
Yeah.
Wakanikatalia vyumba hivi kuchukua. Kama inawezekana nachukua chumba hichi na hichi.
Okay, sawa.
Kwa hivyo wamenipa mimi chumba hichi sasa mpangaji wakataka wasema hawataki mpangaji kwa masharti.
Okay, hapo nimekuelewa.
Kile chumba kile kule pia mimi baada ya kelele nikamwa niondoke nipangishe.
Mm.
Pia ndo akaingia ndani akakata umeme, nikamwambia chumba mmenipa nini mimi, mbona mtaki nimiliki nipangishe?
No. Mm.
Akakata umeme hapo, maana huku kuna giza na huku kuna giza.
Mm. Bibi anadai kukulea mfanya makosa, ameanza kukulea wewe ukiwa na mwezi mmoja. Ni kweli?
Mimi kanilea toka kijijini. Toka kijijini kweli kanilea, mamangu alikuwa ananiacha mkononi mwake.
Okay.
Na ndio maana mimi sina ugomvi na bibi. Ila bibi ananichukua muda.
Ni mtu wa kupanic sana eh?
Ni mtu wa kupanic sana. Umeona?
Mm.
Na mimi ndio nasema hata bibi, hata kama mimi napewa haki yangu, bibi yangu mimi kama atataka hapa nitaendelea kubaki naye. Lakini hata ningebaki naye mambo kama haya mimi ndio siyataki.
Hii inakuwa sio sawa.
Sasa watoto zao hawataki mtu kama hawataki bibi nikwambia atoe hivi vitu.
Mm, na ndio mama mipapai ambayo ulisema kwamba ukigusa tu.
Ndio mapapai ambayo nikaangalia hata papai nikigusa papai hapa ni ugomvi unakuwa mkubwa. Kule kuna mchungwa kule.
Mm. Labda kwa sababu ni ya kwake, si unajua eneo la kwako lakini miti ya kwake, yeye ndo ana malengo nayo labda.
Sawa, mpapai na tena kule mchungwa ulipanda toka baba mwenyewe ipo hai.
Hapa baba yako alisha kujenga chochote kitu?
Baba alijenga ndio.
Alijenga nini?
Baba si alijenga vyumba hivi hapa hivi. Kwa chumba hichi na hichi mzee ndo alijenga.
Ah, okay. Ah, wenyewe wakaongeza kimoja tu.
Wao wakaongeza chumba hichi kimoja.
Okay. Ase. Sawa sawa. Haya bwana, mtazamaji, kama ambavyo umemsikia, eneo ndio hili hapa. Ni swala la kusikilizana tu, lakini naona bibi ana paniki sana na bwana Ima anataka tu hili eneo lote libakie mkononi mwake kwa sababu yeye ndo mtoto halali na baba yake ana mtoto mmoja tu ambaye ndo yeye huyu hapa. Lakini bibi ana paniki, hataki kuongea, hataki kusikiliza wala hataki chochote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.